Makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman amesema ni wakati sahihi kwa vilabu vya michezo, wadau na serikali kwa ujumla kushikamana ili kufikia mbali kwa mchezo wa mipira wa miguu Zanzibar. Mheshimiwa Makamu amesema hayo huko ukumbi wa Sheikh Idris Abdulwakil Kikwajuni mjini Zanzibar alipozungumza katika sherehe maalum za kuwazawadia wanamichezo wa timu ya mpira wa miguu ya An-Nur baada tu ya kuibuka washindi katika ligi kuu za vijana chini ya umri wa miaka 17 na chini ya miaka 20.
Juhudi zetu tutakazochukua lazima tuzitengeneze katika namna na utaratibu ambao utakuwa endelevu kwa misingi ya kisasa na kwa mwelekeo wa sasa wa kidunia. Na katika hili ni lazima tufike pahala, jambo moja tusilionee aibu, jambo moja tusilionee tabu, kwa sababu bila kuwa nalo hilo kwa uhakika hatutoweza kufika mbali. Ni uwakilishi wa Zanzibar katika ngazi ya kimataifa. Mimi niseme katika hili serikali tutalichukua, tutalisukuma na tutajitahidi kulisimamia.
Mheshimiwa Othman amesema mashirikiano baina ya vilabu, wadau na serikali yatafuata ari na matumaini mpya ya mpira wa miguu Zanzibar.
Tunahitaji kama Zanzibar, najua tunakutana labda tunazungumza mengi, lakini wadau wa mpira wa miguu kukutana na kutafakari hasa suala zima la maendeleo ya mpira wa miguu. Kwa muda mrefu tumekuwa tukiwachia na wenyewe walikuwa wakiilinda kwa wivu mkubwa ZFF. Lakini kwa sisi wadau wa mpira niseme kwa hakika tulikuwa tumevunjika moyo. Hili nalisema, naamini nalisemea kwa wadau wengine vile vile. Sasa tumepata pa kuanzia, tushirikiane tuende mbele.
Naye Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita alisema wizara hiyo imefungua milango kwa vilabu vyote katika kushirikiana kukuza michezo Zanzibar.
Na kwa asilimia karibu 98 tumefanikiwa. Tulikusanya kiasi cha shilingi milioni 930 kwa ajili ya kuendesha ligi. Nimemwelekeza Rais wa shirikisho kwamba vilabu vyote lazima vifaidi ile keki. Ni haki yao, ni fursa kwao. Kwa hivyo nataka niwaondoshe hofu baadhi ya changamoto mbili tatu ambazo zinasababishwa na changamoto ya fedha, basi zitakwenda kutatuliwa kupitia msaada ule.
Mapema afisa habari wa timu ya mpira wa miguu ya An-Nur ndugu Rashid Ali ameipongeza serikali kwa kuonesha nia ya kuendeleza michezo ya aina mbalimbali nchini pamoja na kuibua mamlaka zinazosimamia kuangalia uwezekano wa kupunguza gharama za usajili wa wachezaji.
Gharama ya kumsajili mchezaji ni kuanzia 500,000 mpaka 800,000. Jambo hili linafanya kukosa wale wachezaji ambao wanaweza kushiriki katika ligi mbalimbali.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Farah Saidi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.